Bana, tuko na ambassador wa Prima Afro. Huyu ni mwanadada Hamisa Mobetto, na by the way leo kaongezewa mkataba mpya kabisa wa mwaka mmoja, so inakuwa miaka 3. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hii inaleta picha gani? Miaka 3 sasa unafanya kampuni moja, na ni kukuamini au kipi ambacho kinamfanya Mobetto aweze kuendelea nao tofauti na wengine pia?
Ni kuamini katika kazi yangu nayoifanya, ni kuamini katika bidii, ni kuamini katika mauzo ambayo naipelekea ama nailetea kampuni ya Prima Afro, na nawashukuru sana kwa sababu ni jambo la heri, ni jambo la heri sana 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 sana. So I'm grateful.
Okay. Utofauti wa Prima Afro za mwanzo na sasa hivi ni nini ambayo nimeona leo umetoa pia brand mpya pia?
Prima kama Prima kila siku anatoa bidhaa mpya sokoni, kila siku kuna nywele mpya zinazotoka, na tukiwa kama tuna jambo kama hili la leo, ni vizuri kutambulisha bidhaa nyingine mpya. Haimaanishi kwamba zile zamani zimeisha ama hazipo, zipo na zinafanya vizuri, lakini kama msanii unavyotoa mziki, unazidi kutoa mziki mpya. Yeah.
Hongera pia kupitia Mobetto Styles, unafanya vizuri pia. Ukiangalia deals ambazo zinaingia kwa Hamisa pamoja na Mobetto Styles ambazo zinaingia hizi endorsements, hii inatosha kumweka Hamisa kwenye top 5 ya wasanii wa kike ambao wanaingiza mkwanja mrefu zaidi Tanzania.
Definitely, definitely. I believe so. I believe kabisa nipo hapa naweza nikatembea kifua mbele na nikaamini kama hilo ni jambo sawa kabisa.
Wengi wanapitia changamoto ya kuonekana deals wanakuwa wanabania na nini, tunaona kwa wasanii wa kike pia ambao wamewahi pia kuingia katika migogoro kama hiyo. Kwako wewe ikoje kuonekana kwamba deals zinaingia kwa Hamisa na umewahi kutana na kitu kama hicho cha kuonekana labda unawabania?
No, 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 no. Kwa sababu mi naamini kwamba kila mtu kuna kitu chake ambacho amepangiwa na Mwenyezi Mungu. There is no way kwamba kitu umepangiwa wewe alafu akapewa mwingine. Kwa hiyo kama mtu mwingine amepata kitu ambacho wewe ulihisi unastahili, basi utakuwa umekosea, kwa sababu kama kikiwa cha kwako basi kitakuwa tu cha kwako eventually. So sijawahi kupata hizo complaints kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuniletea mi complaints, kwa sababu sijawahi kumuingilia mtu kwenye kitu chochote kile. Nafanya kazi zangu vizuri sana na mtu yoyote yule anaweza kaona jinsi gani ninavyofanya kazi kwa bidii. Yeah.
Okay. Turudi hapo hapo. Hongera sana kwa kufanya kazi na Tanasha Donna, lakini ningependa kufahamu pia changamoto ya mashabiki. Uliipitia changamoto yote bana baada ya kuonekana unafanya kazi na Tanasha na ule ukaribu ambao mko nao kwa sasa hivi?
Mimi kwanza ni mtu ambaye huwaga sijali mtu mwingine anaongea nini kwenye jambo ambalo mimi naona ni sahihi. As long as kila kitu ninachokifanya ni legal na kila kitu ambacho nakifanya ni kizuri kwangu mimi, kinaniletea impact in one way or another. Siwezi nikajali kwa mtu ambaye mimi simfahamu, sina popote pa kumuonea. You understand? Kwa hiyo katika maisha kila ambacho utakachoamua kukifanya lazima kiwe kina changamoto, lazima kiwe kina challenges, lazima kutakuwa kuna mtu atasema kitu hicho. Kwa hiyo what's important is for you kustick na kile ambacho unakifanya na kukiamini.
Watu wanajiuliza huu karibu ulianzaje na ilikuwaje mpaka kafikia hatua ile ya kufanya kazi pamoja pia?
Ulianza muda mrefu tu, ulianza muda mrefu tu, lakini alivyokuwa anataka mavazi akani contact, tukaanza kufanya kazi and from there tukawa tunashirikiana, na mara nyingi sana tunafanya kuhusu biashara, tunaongea kuhusu biashara na mtoto na watoto wetu, so it's good.
Hongera kwa kuongezewa mkataba.
Nashukuru sana.
Imekuwaje rahisi kuongezewa mwingine? Kitu gani ambacho Hamisa uko nacho special? Deals zinakuja nyingi, lakini wameona wana kila sababu ya kuongezea mkataba mwingine.
Kwa sababu nadhani wanaamini katika kazi yangu, wanaamini katika uchapaji kazi wangu, na ni jambo la heri sana kwa sababu unavyofanya kazi na makampuni na yakaamua kuendelea na wewe ni vizuri sana. Nimekuwa nikifanya kazi na kampuni nyingi sana na zimekuwa zikitaka kuendelea na mimi. Kwa hiyo sometimes hatufanyi press kama hivi, lakini ni jambo la heri. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Watu wanaona maisha yako yanabadilika kila siku, huenda ndo hizi deals ambazo unazipata. Unaweza ukashare kidogo kitu ambacho unakipata, ni faida ambayo unaipata kutoka kwenye deals ambazo unasaini, hata pia pesa ambayo unalipwa.
Kwa bahati nzuri ama mbaya siruhusiwi kusema, it's very confidential, na pia lakini pesa nzuri sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na shukuru sana kampuni ambazo zinakuwa na mimi bega kwa bega kwa sababu zinafanya maisha yangu yapate wepesi. Yeah, lakini ni pesa nzuri sana ambazo mimi mwenyewe sikuwahi kutarajia kuzipata. Yeah.
Kwa muda gani?
Mwaka mmoja. Yeah.
What special ambacho wako nao hawa na unawashauri wadada wa mtaani ambao wanapenda kupendeza kama wewe?
Pisi kali zote Tanzania zinajua kabisa ni kwamba Prima is the best. Nimekuwa nikifanya kazi na Prima na kwa sababu naipenda Prima ndio maana mara nyingi utanikuta niko na nywele za Prima kichwani. So kila mdada, yani kila pisi inajua kwamba Prima has the best hair katika bei nzuri ambayo mtu yoyote anaweza ku afford. Yeah.
Tunaamini kwenye creativity yako, hasa kwenye Mobetto Stylish. Ukiona nguo yako inafananishwa na mtu mwingine unajisikiaje?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri honestly speaking kwa sababu nimepataga Bahati ya kwamba nikishona nguo watu wengine watashona kama hiyo, ama watakuja pale dukani watataka kama hiyo. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri na watu wengi wakifanya kama hicho, ni jambo la heri, ni jambo la heri na ni jambo ambalo unatakiwa ujipongeze wewe mwenyewe. So it's good.
Koti ambalo ulimvalisha Diamond Platnumz lilifanana na la Justin Bieber. So wewe ulikopi kwa Justin Bieber au Justin Bieber alikopi kwako?
Wanasemaga great minds think alike. Mimi nilikuwa na kitu changu kichwani na kikaja kikatokea. Kwa hiyo mimi niliona picha ya Justin Instagram, nilikuwa sijawahi kuiona. Yeah.
Ngoja, samahani, samahani, samahani. Ah no, bado no, hao makelele kidogo bwana. Ngoja ngoja, yaani mtulie kwa sababu acha. Cheni kelele basi jamani. Kitu gani ambacho special uko nacho Mobetto Stylish ambacho unaweza kushare na watu?
Mobetto Styles tunashona nguo nyingi sana, nguo nzuri sana kuanzia kwenye harusi, vipaimara, kitchen party, send off, receptionist. Kila kitu tunatengeneza pale, nguo za reception, kitchen party, kila kitu na kwa bei nzuri tu. Kwa hiyo so far ningependa sana kushukuru wateja wangu wa Mobetto Styles, wamekuwa wananiunga mkono, wamekuwa na mimi bega kwa bega. Ni jambo la heri sana ukianzisha biashara na kila mtu akiamini katika hiyo biashara, hata wewe mwenyewe unakuwa unafurahi kwa sababu unakuwa unaona impact yake. So asanteni, na kwa wateja wapya karibuni sana.
Kwenye Mobetto Stylish kwa mara ya kwanza kabisa niona umemintroduce Diamond na ukasema kwamba tumeanza na huyu na wako wengi. Yaani ukaintroduce kwamba ndo mara ya kwanza utaanza kushona suti na nini. Kwa nini alikuwa yeye special kumweka?
I don't think, sidhani kama nilifanya hivyo, lakini tumekuwa tukishona mara nyingi sana kwa ajili ya wanaume, lakini mara nyingi nilikuwaga si post. Why? Kwa sababu mwanzo wakati naanza kufanya hii kazi yangu nilikuwa nataka kutarget kwenye wanawake kwanza. Sasa nilivyokuwa nikishona kama nguo ya harusi, gauni la harusi, mke atataka na mume wake pia ashonewe pale suti. Kwa hiyo nashukuru watu wote ambao wamekuwa wakinisupport. It's a great feeling.
Nataka uweke ushabiki pembeni, urafiki ambao mko nao, lakini nataka uniambie uwezo wa tukimweka Zuchu pamoja na Tanasha, nani mzuri kwenye kuimba?
Siwezi nikachagua kwa sababu wote ni wasichana wadogo ambao wanajituma na wote ni wanamuziki wazuri sana. Mimi binafsi nawapenda wote, nasikiliza miziki ya wote na wasupport wote. Kwa hiyo ukiniambia nichague, inakuwa mtihani kidogo. Labda ukiniwekea Simba na Yanga hapa nitachagua Simba. Lakini kwa hapo siwezi kwa sababu nawapenda wote na wote naamini wanafanya vizuri. Haimaanishi kwamba kuna watu wawili basi mmoja inabidi achague. Hapana, unaweza kuwapenda wote. Yeah.
Ngoma mpya Diamond Niongeze niliona imekukosha kweli kweli mpaka ukaamua kushare kwenye Instagram. Share na watu kitu gani ambacho umekipenda kwenye ile ngoma, maana inaonyesha kutendwa sana. Wewe kwako imewahi kutokea?
Well, mimi ni shabiki wa nyimbo za Diamond, so mara ya kwanza wala mara ya mwisho nitakuwa naimba nyimbo zake. Kwa hiyo na sio mara ya kwanza nimeposti naimba nyimbo zake, ni mara nyingi tu. Kwa hiyo nadhani watu tuendelee tu kuzoea, ni jambo tu la kawaida. Yeah.
Watu wanashangaa ukaribu wako wewe na Tanasha. Unawajibu nini wanazengo ambao wanasema haiwezekani mkawa karibu, huenda mnanafikiana?
No, hakuna unafiki. When two people wakidecide kuwa karibu, there is no unafiki, especially kwa sisi wanawake, kwa sababu watu wanaonijua mimi wanajua kabisa I'm not fake. I don't do unafiki. It's either I like you or I don't.
Na kitu gani ambacho kimeunganisha sana ambacho bondi yenu inakuwa strong kila mara?
Biashara, tunaongea sana kuhusu kazi, tunaongea sana kuhusu biashara, tunaongea pia kuhusu watoto, kwa sababu eventually watoto wangekuja tu kukutana, kwa hiyo ni jambo la heri.
La mwisho, anakuja lini Bongo?
Na ni T hivi karibuni. Sidhani kama atataka nitaje siku gani anakuja, but hivi karibuni. Yeah.
Asante kwa time yako.
Sawa.